Siku zote tajiri hana baya, tajiri hana mbambamba. Yaani ukiwa umekaa umeshika simu unasubiria iite simu ya tajiri unakuwa na matumaini sana. Haya ni maneno ya machawa. Yaani ukikuta mtu anasema tajiri hana mbambamba, simu ya tajiri ndio inayonipatia furaha, wewe utakuwa ni chawa wewe. Hujambo na karibu.
Si jambo na asante.
Tunakutana tena leo ikiwa ni siku ya kuwatafakari machawa.
Ndio. Ndio.
Machawa ni wakina nani? Hii tabia ya uchawa imetoka wapi na inatupeleka wapi? Kuna namna kama taifa letu lina vijana tunapotea, au nayo ni kazi tu kama kazi nyingine irasimishwe sasa hivi? Sasa mimi ni chawa na ninakuwa na kitambulisho changu. Tunaambiwa kuna historia lakini ya machawa. Tutajuzwa hapa kwamba zamani nasikia jina alikuwa chawa lilikuwa wapambe, kwa hiyo ikawa walau, lakini sasa hivi kwa kweli inahatarisha jamani. Tunaona kwamba tunakoelekea kuna namna inahatarisha, lakini kuna namna tunatakiwa kutengeneza sasa msingi na wote tukaa kwa pamoja kuangalia hili swala la uchawa. Leo tuliangalie hili kinagaubaga. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
Nami naitwa David wa Karungi. Je, kama taifa una declare sio chawa.
mimi sio chawa. Mimi na declare mimi sio chawa.
Mimi jamani niko neutral, nataka tupate mawazo ya pamoja, tutafakari pamoja.
Haiwezekani. Kwa hiyo unaweza tukakushawishi leo ukawa chawa.
Tutafakari pamoja. Je, hii issue ya uchawa labda ni mbadala wa kazi. Tunaweza tukashuhudia pengine miaka ijayo, nani ajuae? Pengine labda ni wanasemaje, Bachelor of Arts ni uchawa. Yaani unashangaa kuna shahada ya kwanza ya uchawa.
Kwa tunaweza kushawishi leo ukawa chawa. Si upo neutral?
No.
Tunaweza tukakushawishi.
Mimi nasikiliza. Ya, pengine sasa kama watu wanaendesha maisha yao kwa uchawa, wanaweza kufanya miradi yao kwa uchawa, pengine tuna haja ya kujitafakari. Hatupasi kujifungia, tusikilizane, tuongee, na hiyo ndio kanuni ya waungwana. Na ndio.
Haya, na huu chawa tunaozungumzia hapa sio yule chawa mdudu ambaye utampata usipokuwa umefanya usafi kwenye nguo kwa muda mrefu au hujapata mwili, hujapata maji kwa muda mrefu.
Ndio.
Hapana. Hii tunaizungumzia tabia ambayo sasa hivi kwa kupitia mitandao ya kijamii imepata nafasi kubwa sana. Tabia ya vijana au watu wenye ushawishi wao au watu mashuhuri wanapata nafasi ya kuwasifia watu wenye pesa ambao hawa ndio matajiri, wale mapedeje, au watu wenye mamlaka. Na katika mazingira ya kuwasifia wanaongea vitu hadharani ambavyo vingine unaona kama mbona kama inatweza utu. Yaani kuna vitu ambavyo wanaongea, kuna watu hadi wanashangaa inakuwaje anaongea hivi. Lakini baada ya pale yule atakayefanya vile anapata kitu chake, anapata pesa ambayo inamsaidia. Kuna wengine machawa wamejenga, machawa wana magari mazuri, machawa wana maduka, yote kutokana tu na zile pesa za kumsifia tajiri. Sasa tunajadili hili hapa. Je, tunaelekea wapi? Hili tunaendelea nalo au linatakiwa kuwa na ukomo au kuna misingi inayotakiwa kuwekwa? Kama alivyokujuza David ni 0763809770. Wewe ndiye mwanajopo nambari 1, shiriki na sisi, tutumie ujumbe wako hapa na utupe maoni yako. Na kama wewe ni chawa, sema tu. Mimi sina shida na machawa. Wewe sema tu, tutakusoma hapa ujumbe wako na utatuambia ni kwa nini na kwa nini tabia hii inaendelea. Wanajopo tutakaojiunga nao hapa studio kwa siku ya leo, mabibi na mabwana, tunawaleta kwenu sio wengine bali ni
Asante mabibi na mabwana, tupo na Avitus Kasenene, huyu ni mshauri wa mwongozo wa maadili ya jinsi ya kuishi. Tupo naye hapa studio. Karibu sana ndugu Avitus. Lakini tuko na Mwafrika Merinyo, mdau wa masuala ya kijamii. Karibu sana.
Asante.
Tunafurahi kuungana naye asubuhi ya leo. Na hapa pamoja nasi tupo na Hatibu Nyamoga, mzee wetu huyu, mdau wa masuala ya kijamii. Karibu sana mzee Nyamoga.
Asante, tuko pamoja. Asante sana.
Mji bila wazee ni uhuni. Kwa hiyo leo
kwanza watatuambia wanajisikiaje kuona, maana kuna ujumbe malizia kwanza nani wageni
ndio. Okay. Na pia tutaungana na Diana John, huyu ni mwanasaikolojia kwa njia ya mtandao akiwa Kigoma. Pamoja nasi pia kwa njia ya mtandao tutaungana na Baba Levo. Tutaungana naye hapa tutazungumza naye.
Chawa Pro.
Yeye anajipambanua kwa kujishughulisha na uchawa.
Tumesema we don't judge. Tajadili.
Why you judge?
Sasa ulivyosema mji bila wazee, kuna ujumbe ambao umewekwa kwenye mtandao kutoka kwa Godbless Lema, ni mwanasiasa huyu wa Chadema.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye anasema kwamba kwa Kweli tulikuwa na wazazi mahiri sana, tulikula milo mitatu, tulifunzwa nidhamu na tabia njema, na bado hawakuwa machawa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo tuna vijana ambao hawamudu hata mlo mmoja bila ya kuwa wapambe au machawa. Sasa mpigie baba yako na mama yako makofi. Kwa hiyo ulivyosema mji bila wazee, nikakumbuka wazee hawa wanastahili makofi.
Ah, kwa hiyo Aya, sawa.
Bila uchawa wametulea.
Mimi niko neutral. Yaani ukinipa sababu za kwa nini unafanya uchawa. Okay, lakini yote kwa yote hayo ndio tutakayokuwa nayo.
Hauna neno.
Karibu sana, nawe ni mdau muhimu, unayo fursa ya kuchangia ama kupiga simu kwa njia ya WhatsApp video call, tuonane, utupe mchango wako, utupe tafakuri yako. Ndo kanuni na tabia za jamii ya waungwana. Mnajadiliana pale ambapo mnaona mnapaswa kufanya hivyo. Karibu sana na moja kwa moja hapa studio pamoja nasi na Messi, nawe nyumbani.
Nyundo yetu ya kwanza.
Nyundo yetu ya kwanza ni kwa Mr. Ludovic Avitus Kasenene hapa. Utusaidie kwanza tufahamu msingi wa mada yetu hii. Kuna maneno matatu yanatokea: uchawa, elimu na maisha ya sasa. Walau tuyagusie tupate msingi wa mada yetu.
Okay. Kwanza tuanze na elimu, tuanze na uchawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitaalamu huwezi ukazungumzia uchawa bila kutaja origin, mwenye jina chawa. Hiki ni kitu ambacho lazima kieleweke. Chawa ni mdudu, lakini mi nafikiri uchawa unaozungumziwa unatokana na hiyo mdudu, sio ni hiyo mdudu.
Ndiyo.
Sasa mdudu ni mdudu ambaye ni parasite, kimelea, na kazi ya huyu mdudu, tabia yake ni kunyonya na kutafuna damu ya mtu, na anapatikana katika mwili wa mwanadamu katika maeneo matatu. Kwanza kwenye nywele hapa kichwani, na kwenye mwili na kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo kazi yake ni kufyonza na kutafuna zile body cells, zile dead cells za mwanadamu. Kwa hiyo hana positive impact. Positive impact hana.
Ana athari chanya.
Hana athari, ye ni negative kwa sababu kuna homa ya chawa. Kwa hiyo ni mdudu, ni parasite. Yaani neno parasite ni kimelea, kinafyonza. Sasa tunapotaka kuliweka sawa, mimi sina mamlaka, ila naweza nikatoa ushauri kwamba chawa ningeshauri kwamba iweze ili neno lipigwe marufuku, kwa sababu moja kwa moja linaingia kwenye mmomonyoko wa maadili. Imeeleweka?
Tutakuja huko.
Turudi kwenye wapambe.
Sasa nachotaeleza kwamba yani lazima hili libadilike, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanajiita machawa lakini wanazungumza kwa wanatangaza biashara za watu kwamba sijui kuna magari mazuri na nini.
Bora tuwaite wapambe.
Yule hataki kuitwa chawa, yule sio parasite.
Lakini anakuwa chawa kwa mmiliki wa duka.
Sasa chawa, unajua ili utamke chawa lazima uangalie origin ya neno, mwenye jina ambaye ni chawa. Huyu ni mnyonyaji. Umenielewa? Ni kwamba huyu ananyonya nini? Hawa machawa wa binadamu wenyewe wananyonya katika maeneo matatu. Kwanza kwa wenye mamlaka, kwa wenye pesa na kwa watu maarufu. Maeneo matatu makubwa. Wanachofyonza ni kufyonza pesa. Lakini
Bila kufanya kazi.
of course kazi yao si ndio ile uchawa, lakini tukiangalia jina origin ambayo ni
Ndio hiyo kucha.
Okay.
parasite, tayari tunaharibu maadili.
Kwa hiyo jamii haikuwa bahati mbaya jamii kutaja neno uchawa kwa nini hawakutaja unyuki? Kwa nini hawakusema unyuki? Kwa nini hawakusema usisimizi? Kwa nini hawakusema umbu? Yaani wakataja neno. Kwa hiyo si bahati mbaya.
Hii sio bahati mbaya.
Okay.
Ni kwamba kwa sababu huwezi ukasema uchawa bila kutaja origin, mwenye jina ambaye ni chawa. Umeelewa? Yeye ananyonya, anafyonza damu na anatafuna ile baadhi ya zile dead cells za mwanadamu ambazo ni negative impact kabisa. Yaani haifai, ni athari hasi. Sio.
Asante.
Kwa hiyo unapotamka uchawa unaiba jina la mwenye jina kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo wewe unayofyonza unafyonza hela kutoka hayo maeneo matatu. Sasa tunapozungumzia katika swala la maisha, katika swala la maadili, huu ni mmomonyoko wa maadili wa moja kwa moja.
Asante.
Bora wale watu ambao wanasema kwamba ni machawa kwa kutangaza vitu vizuri wabadilishe jina, wasijiite machawa.
Okay.
Wasijiite machawa. Tutarejea.
Tutarejea hapo. Haya. Bwana Nyamunga, ukisikia kuwa mtu fulani ni chawa wa fulani, ni kipi ambacho kinakujia akilini mwako? Kwa mara ya kwanza ile unasikia, bila shaka ulisikia kwa vijana wanakuambia baba, hii ndo tabia ya uchawa hii. Ni nini ambacho kilikujia akilini mwako?
Kwanza mtu akinieleza neno chawa nakasirika, sababu chawa sio mdudu mzuri.
Chawa ni mdudu ambaye ana tabia mbaya. Ukitaka kujua ubaya wa chawa, kaa naye kwenye nguo au kwenye zamani, sio wakati wadogo tulikuwa tunaambia kanyoe nywele hizo wataingia chawa. Ina maana chawa sio mzuri, inatakiwa umfukuze. Hata we ambaye unaambiwa huyu ni chawa wako, ujitafakari, huyu ni chawa kwangu, anafanya nini? Kazi ya chawa ni nini? Japo kwa nyewe vijana mnasema mmegeuza chawa ina maana nyingine, lakini chawa limebeba maana mbovu. Binafsi nalikataa kabisa.
Na ukisikia kijana huyu anaweza kuendesha maisha yake ya kila siku kwa kupitia kumsifia tajiri fulani, kumsifia kuliko pitiliza tajiri fulani, wewe unapata nini akilini mwako?
Elimu yake ni ndogo.
Lakini kuna watu wana elimu nzuri tu.
Amesoma.
Ana elimu, lakini tizama kama we unataka tu kumsifia mtu hata anapokosea, ili mradi we upate.
Ndiyo.
Ndio.
Hivi mbele ya safari kuna nini? Kama we huyu unamwona kabisa anakosea, lakini we kwa vile unajiita chawa wake, basi unamtengenezea mazingira ya kutoka, ya kuendelea. Ila mbele ya safari, kwa sababu umesifia hata ubaya, kwa sababu we ni chawa, umejificha kwenye uchafu, unataka tu kunyonya, unataka tu kututengenezea kitu kibaya mbele ya safari.
Asante sana mzee wetu Mwafrika.
Naam.
Uzuri tuko mjini hapa na tunafika huko vijijini na tunafanyaje?
Ndio.
Na tunayaangalia maisha kwa uhalisia. Uzuri wa wazee mnaangalia vitu kwa uhalisia sana. Hii dhana ya uchawa, ninyi mnatazamaje? Mnajiuliza maswali gani? Mnaona nini?
Labda niseme kwamba uwepo wa uchawa kwa mazingira yaliyopo ni mazingira ambayo hayaepukiki. Kuwepo uchawa ni mazingira ambayo hayaepukiki. Madamu katika maumbile kumekuwa na wanyama au wadudu ambao ni vimelea ambao wanaishi kwa kutegemea wanyama au wadudu wengine, na katika binadamu vivyo hivyo, ni hali ambayo haiwezi kuepukika. Kwa maana hii, uchawa au hali ya kuwepo chawa ambao ni binadamu wenye tabia ya umelea ambao wanadusia katika maisha ya watu wengine, mimi nafikiri ni jambo ambalo haliepukiki katika jamii ya sasa hivi. Na hii ni ishara kwamba kama tukichukulia mfano wa mwanadamu ambaye anashambuliwa na chawa, ina maana mwanadamu yule amekosea katika mfumo wake labda wa usafi, wa utanashati, ameweza akawakaribisha wale. Ina maana mfumo wetu umefikia mahali ambapo ni lazima kuwe na watu wa aina hii. Kwa hivyo ni sehemu ya mfumo wa maisha yalivyo sasa hivi. Ina maana kwamba kama ni uongozi, labda uongozi wetu umefika mahali kwamba hauwezi kuendelea kuwepo bila kuwa na hao chawa. Kama ni aina ni biashara, labda mfumo wa biashara pia umefika mahali ambapo kuna aina ya wafanyabiashara ambao hawawezi kuwepo bila kuwa na chawa. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa chawa hawajatokea kimakosa. Hawa chawa wametokea kutokana na mfumo wenyewe ulivyo. Kwa hivyo ina maana tunapaswa tuangalie mfumo wenyewe. Kama mtakumbuka, kuna kiongozi mmoja wapo mkubwa wa serikali au katika nchi yetu, walijitokeza watu rasmi wakajitangaza kwamba wao ni chawa wake, lakini lile swala yeye hakulipenda. Kwa hivyo na ilionekana wakafutika wale watu.
Sasa mimi ni wawote.
Ina maana kwamba yeye hakupendelea mfumo wa namna ile na hapendi mfumo wa namna ile. Anapenda watu wafanye kazi halali, kama ni kusifia au ni wasisifie kwa maneno, wasifie kwa kufanya shughuli halali na kujihusisha katika maendeleo ya nchi, lakini sio kujipambanua kwamba wao ni chawa, kazi yao ni kusifia. Ina maana hao watu kama watakusifia, hata ukikosea hutaweza kujua kama umekosea. Kwa maana hiyo, katika jamii yetu wametokea watu ambao pamoja na elimu zao, pamoja na usomi wao, pamoja na digrii zao, lakini wamejiweka katika nafasi ambayo wao hawawezi kufanya shughuli zao kwa kutegemea taaluma zao, lakini wako tayari kulamba miguu ya watu wengine, ama katika mfumo wa uongozi au katika biashara, ili wao waweze kuishi. Kwa hivyo ni umelea, ni tabia fulani ambayo ni dhalili, ni tabia fulani ambayo inapaswa kuepukika.
Hawaibi lakini.
Najua hawaibi, lakini wanadhalilika utu wao mbele za watu wengine.
Matajiri wanawapa pesa wao wenyewe. Mimi kusema tu umepoa tajiri, umepoa. Najenga na nyumba mbili sasa hivi alafu
Yaani unakuta una nyumba Mbezi na una nyumba Kisarawe.
Na wewe mwenyewe unaisifia, je, wewe sifa yako ni kitu gani?
Ndio. Sasa
Mimi ni kumsifia bosi na dola zangu tayari.
Lazima binadamu yeyote ni lazima awe na taswira yake mwenyewe katika jamii awe.
Mimi ni influencer.
Lakini taswira ya sasa hivi kama ulivyosema mzee Mwafrika, umegusia ishu ya kwamba jamii ya sasa na ya baadaye. Tunaomba utusaidie kutucholea mstari. Kama unasema maisha ya sasa na jamii ya sasa, yaani ni wapi tulipoteana hapa mpaka kukatokea hiki kitu? Yaani wapi hatukuwajibika au wapi tuliondoa nani baadhi ya nyaraka za maisha yetu ya kila siku hadi machawa wanaingia katika mfumo.
Na wakati anatuandalia hivi Bwana Kasenene ulisema unaongezea hapo.
Naongezea ni kwamba kuna swali ulisema kwamba wana magari wanapata majumba hawahibi.
Hawaibi ndio, wala hawajamdhulumu mtu.
Tunachokiangalia hatuangalii faida ya mtu yeye peke yake.
Nimeipata kihalali lakini.
Ndio nasema umepata kihalali, lakini ni kwa faida yako au kwa faida ya taifa? Kwa sababu tunaposema kwa faida ya taifa ni kwamba lazima taifa liongozwe na maadili ambayo kila mtu atawajibika kiuchumi, katika masuala ya amani na katika masuala in fact nayo ya maadili. Sasa kama tumeshasema chawa ni parasite, ananyonya. Kwa hiyo unataka kufundisha jamii vipi? Kwamba unaweza unaishi kwa kunyonya watu wengine kwa sababu ya kusema mambo ya ajabu. Yaani issue ni kwamba chawa, yaani jina la chawa ndio linaharibu taswira ya huyo mtu.
Kwa tukitoa chawa nikabaki kuwa mpambe.
Kama anapata hela kwa kama anabaki jina jingine kwamba ni mpambe, in fact inabidi uwe mpambe wa vitu positive.
Lakini haijalishi, yani huyo tajiri wangu lazima nimsifie kwenye kila kitu.
Umsifie kwamba anafanya. Lakini ngoja nikueleze, kuna zile sifa chanya, umeelewa? Unatakiwa ngoja katika maisha. Mimi kukusifia wewe Messi kwamba unafanya vitu vizuri, safi, nikikuona una present vizuri, vitu chanya vizuri, lakini siwezi kukusifia kwa mambo ambayo ni negative.
Yaani mimi tajiri wangu akiamka asubuhi tayari mimi nipo Instagram live kwenye simu yake pale mlangoni nafika, nipo nyumbani kwa tajiri sasa. Tajiri ndo anatoka kwenye gari yake. Tajiri, habari ya asubuhi. Ona watu wanamiliki gari zao hapa. Tajiri, unajisikiaje tajiri? Hivyo tu napata pesa yangu.
Unapata pesa yako. Sasa sikiliza.
Ila nimeshampeleka kwa wafuasi kule.
Sasa sikiliza. Pale unatangaza biashara yake, no problem. Neno tatizo pale ni uchawa. Maana wewe ni mfyonza, yani swala ni kwamba tatizo pale ni kwamba neno uchawa.
Kwa hiyo unaunga, kwa hiyo wewe unaunga mkono hii tabia lakini neno tu ndo libadilike.
Hilo tu. Siungi mkono tabia kwa sababu tunaposema chawa wa sasa hivi ni wafyonzaji, wametokana na kitu katika wanasema mnyororo wa umaskini Afrika kwenye kipengele cha ubinafsi. Unajua kuna swali ulielezea kwamba kuna tumekosea wapi.
Ndio hilo tu.
Kuna kitu cha muhimu sana kinaitwa mwongozo wa kufikiri ili kuwajibika kufikia mafanikio chanya, si ndio? Hiki kitu kinajenga maadili ya mtu. Hapo ndio tulipokosea. Watu ni lazima wajue maono ya nchi yao, dira za nchi yao, malengo ya nchi yao na yeye mwenyewe. Lakini usiishi kwa mradi kutaka kupata pesa. Ukiishi kwa kutaka mradi kupata pesa bila kufuata misingi ya maadili, maana unaweza ukaingia kwenye dharuba ya aina yoyote hata kama itaathiri taifa. Unaweza ukasifia vitu vya ovyo mradi upate pesa. Sasa tunachotaka kuangalia ni kuepusha ili neno uchawa likatumika katika jamii. Tunamomonyoa maadili kabisa. Labda itumike jitu jingine ili mradi. Kwa mfano mimi hapa Messi na kutangazia jambo jema, yani nazungumzia chanya, ile kitu ambacho ni positive. Nikakupamba, nikafanya hivi, umeelewa? Na mimi na shughuli zangu ukanipa pesa, mimi sioni tatizo, nimekutangaza kwenye mambo mema na watu wengine wamekufujua, lakini kuua chawa wako ninaharibu jina, kwa sababu chawa tabia yake ni kufyonza.
Mimi yani maana yake ni kwenye pande zote mbili, ukifanya mema na ukifanya mabaya nitakuwa upande wako.
Sasa alafu ukajitangaza kwenye jamii.
Lakini samani kidogo hapo ningechangia.
Ndio mzee Nyamoga, ndio.
Wewe ambaye unasikia hata kwa jamii kwamba hawa ni chawa wako, unatafsiri vizuri neno chawa?
Yes. Hilo tu.
Yaani tafsiri kwanza neno chawa kwamba hawa mimi ni chawa wangu. Hivi chawa wanafanya nini kwangu?
Mimi mwanasiasa kwa mfano, wananisafishia jimboni au mfanyabiashara wananiletea wateja.
Au mfanyabiashara au kiongozi kwenye ofisi ama nini.
Ishu ni neno chawa.
Alafu unafanya hivyo vitu
Chawa kazi yake ni nini? Na baada ya hapo kama itakuja kutokea mbele ya safari hawa chawa vile vile wamefanya hivyo alafu sikufanikiwa.
kizazi.
Ina maana wamenifyonza mpaka nimeisha.
Mwafrika ndio.
Naona tuongeze hivi.
Ndio.
Tuseme katika nchi yetu au katika jamii yoyote, kila mtu anapaswa afanye kazi
Ndio.
Yes.
Okay.
Hilo ni jambo la msingi sana. Yaani mtu ataishi kwa kufanya kazi, kufanya kazi halali.
Ndio. Ndio.
Na katika jamii au katika nchi yetu sasa hivi, katika mfumo uliopo, ni kwamba unapofanya kazi yoyote, unapata kipato, unalipa kodi, unachangia katika maendeleo ya nchi. Ina maana je, huu uchawa ni kazi rasmi iliyorasimishwa, imesajiliwa, analipa kodi? Kwa sababu kama tunasema huyu anasifia watu wanapata pesa, basi ajisajili biashara yake, tujue kama kuna biashara inaitwa TRA wamtambue
TRA wamtambue,
Na inaendana na sheria za nchi.
na tujue ni kazi halali, vinginevyo itakuwa ni kazi haramu.
Kwa hiyo kumbe anakuwa ananyonya kwa tajiri na anainyonya nchi.
Yes.
halipi kodi.
Kwa sababu mtu anaweza akapata milioni 5 ila haija.
Naam.
Ya uchawa
Kwa hivyo
Lakini vile vile anaharibu kizazi kimaadili. Kwa sababu hawa watu vijana wanaokuja wa chini watasema kumbe uchawa dili. Umeelewa? Tunatengeneza kizazi gani hiki? Issue mimi niko
Kwa hiyo ni
Ni dili, lakini mzee, mtu anajenga
kwenye maadili tu.
Samani, labda
nyumba mbili dai.
Sikuelewa.
tungepeana mfano hapa.
ndio.
Hivi mimi wanangu anasikia kwamba baba yenu ni chawa.
Lakini wanakula, wanasoma shule nzuri
Naenda Dubai,
Swala sio kula.
na Dubai wanakula ya
shopping yangu ni Dubai. Baba kama chawa tu.
Yaani kwamba tupo shuleni, hawa watoto wangu wapo shuleni, wanasema bwana, lakini baba yenu chawa.
Shopping Dubai,
Shopping Dubai, lakini hawa watoto ina maana na wao
shopping Dubai.
Christmas Paris.
yani hawana shida ya kufanya kwa sababu watakuja kuwa chawa nao.
Watoto wanaenda shuleni na nani gari la njano.
Sawa, lakini chawa
Lakini gari la njano nimepanda, ambaye babake sio chawa, anafanya analoana na mvua kwenye daladala.
yule ana akili nyingi kuliko huyu chawa ambaye hataki kujishughulisha. Ye anataka, yani unajua chawa anasubiri mtu ajishughulishe ili ye achukue kile cha mtu ambaye amejishughulisha.
Tunaishi mara moja jamani, kwa nini uchague kuteseka?
Nafikiri ndio lugha nzuri.
Miss.
Hakuna
Tunaishi mara moja, kwa nini uchague kuteseka?
Unasema dada Messi, naomba niongezee. Unajua mfumo wa maisha. Umenielewa? Utakikwa uangalie mfumo ambao unawasaidia watu wengi. Na nchi yoyote au taifa lolote lazima liongozwe na vitu vikubwa vitatu: maadili, uchumi na amani. Tusiangalie kitu kinaitwa uchumi kwa kuharibu maadili. Siku unanielewa? Yaani hivi vitu vitatu viendane. Hilo ndio ninachotaka kusisitiza hapo, kwamba maadili, uchumi na amani kiwe kitu kimoja.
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 Okay.
Kwa hiyo uchawa ni maadili. Okay, unapata gari zuri, unapata manyumba, unapata nini, lakini una destroy maadili ya nchi. Watu wengine wanasema ni kitu cha halali. Kizazi kinachokuja kitaona kitu sawa.
Kumbe hamna haja ya kazi.
Kitu tunachotaka kusema ni kwamba pata gari la njano, blue, jenga nyumba. Maadili ya taifa ni very very important.
Nakumbuka Messi, kuna mtu aliwahi kuhusianisha hivyo maadili, uchumi na amani, akaitaja Japan na akawa anaifafanua.
Na amani. Yes.
Sitaki kwenda huko zaidi. Tutarudi kwako Mr. Ludovic, utusaidie
Na
yale uyachanganue na uyaweke sawa.
Sawa.
kuna na ujumbe mmemsahau kabisa.
Lakini mzee Mwafrika kuna na ujumbe. Mwafrika ajibu swali afu tuje kwako Messi, eti utusaidie kwa miaka ya nyuma.
Aya, sawa sawa.
Yani nataka kujua, yani mstari huu tuliuvukaje hadi chawa anakuja, wakwe wanasifia, mke anasifia, mume anasifia, yani jamii inasifia, kila kitu tunaona fresh kwa sababu analeta mkate mezani, ana maisha mazuri, kajenga na anajulikana, makampuni yanayoheshimika na serikali inamfuata na vitu kama hivyo. Yani tupe hapo.
Mimi ninawaza kwamba kuna mahali, kuna kizazi, japo hatuwezi kuchora mstari kabisa, lakini kadri dunia inavyokwenda na kadri maendeleo na mabadiliko yanavyotokea, tulifika mahali ikawa sasa maadili yameachwa kando. Kilitokea kizazi ambacho tuseme sisi kizazi chetu sisi tuliona wazazi wetu walivyokuwa wanafanya kazi, tukishirikiana nao kufanya kazi kama ni mashambani, kwa sababu sisi tumetoka kwenye jamii za wakulima. Tulikuwa tunafanya kazi mashambani na wazazi wetu na tunaona kabisa kipato cha wazazi wetu kinatokana na nini. Baada ya hapo tunakuja na sisi tunakuja tunaajiriwa. Tumefika mahali sasa imekuwa kwamba kutokana na maisha yaliyopo, labda ni maisha ya kimji na maisha ya kisomi, mtoto hawezi kuelewa baba yake kipato chake kinapatikana vipi, wala mama yake kipato chake kinapatikana vipi, lakini mtoto anapata mahitaji yote anayohitaji. Na yeye anapokuja kuingia katika ajira, na yeye anajua namna yake anavyopata pesa. Kwa hivyo imefika mahali watoto hawaelewi zile adha za namna ya kupata pesa, lakini pia kumekuwa na mfumo wa njia za mkato kwamba watu wanapata bila Bila jasho.
Mfano uchawa.
Sasa hiyo inawezekana ikawa ndio chanzo cha mfumo huu wa uchawa, kwamba mtu anajua kwamba pesa inapatikana, lakini kwa namna yoyote, kama alivyosema dada Messi, mradi pesa imepatikana. Sasa ikishafika mahali kwamba watu wanaishi mradi pesa imepatikana bila kujali hii pesa imepatikana kwa mfumo gani. Nilikuwa naongea na ndugu Kasenene muda mfupi uliopita kumwelewesha mimi nilivyoingia ajira ya serikalini zamani. Nimeingia ajira ya serikalini, nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya CAG. Na nikamwambia kwamba katika pale ofisini, kwanza nilivyopata ile kazi CAG, kila mtu alisema kwamba bwana umepata kazi mahali safi sana, huko pesa iko nje nje. Sasa mimi sikuelewa kwamba pesa iko nje nje maana yake nini.
Okay.
Lakini kufika pale ninaona wenzangu nilioingia nao kazini, kabla mwaka mmoja haujaisha wengine wameanza kujenga nyumba. Sikuelewa inakuwaje wanaanza kujenga nyumba.
Ulikuwa unapishana tu na pesa.
Sasa mimi maskini ya Mungu,
Ulikuwa nje ya mfumo.
Ulikuwa nje ya mfumo.
kutokana na maadili niliyolelewa nayo, mimi nilikuwa sina namna nyingine yoyote ya kupata pesa zaidi ya mshahara wangu.
Okay.
Tulikuwa tunapata, mimi nilikuwa napata mshahara shilingi 720 kwa mwezi.
Ndio.
720.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo 81 82.
Watoto 2000 watatusamehe. 720 ni nauli.
Shilingi 720.
Gongo la Mboto makumbusho.
Na pesa hiyo unapambana kuishi nayo kwa mwezi mzima. Lakini kusema kweli ilikuwa siwezi kufika tarehe 20 ya mwezi.
Hazikutani.
Lakini wenzangu nashangaa wanaanza kujenga nyumba. Tumeingia nao kazini. Sasa siku moja akaja afisa mmoja kutoka sehemu fulani akatuletea majalada yake, mafaili kwa ajili ya kufanyia kazi. Sasa yule afisa alitoa motisha kwamba ukiweza kumaliza faili moja unapewa shilingi 100.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya mafaili 8 kwa siku.
Mshahara
Ina maana kwamba ningeweza kupata shilingi 800 kwa siku. Na mshahara wangu wa mwezi ni shilingi 720.
720.
Okay.
Lakini mimi nilikataa kupokea ile pesa kwa sababu nilijua sio mshahara wangu na wala sio haki yangu. Wenzangu walikuwa wananicheka. Kwa hivyo unaweza ukaona kama kijana hakulelewa katika maadili na hakuona maadili ya wazazi wake, hapo ndio tatizo linapoanzia. Kwa hiyo na maana sasa hivi, ndio maana sasa hivi tumezalisha jamii ambayo mtu anasoma mpaka chuo kikuu, anapata degree zake mpaka PhD yake, lakini yuko tayari kumsifia mtu mwingine, au yeye ni kiongozi katika mfumo au ni mtu mkubwa katika serikali, kumsifia tu ili yeye apate kazi au apate maslahi yake.
Au alinde kibarua chake.
Kwa hivyo huu uchawa haumaanishi kwamba wale watu ni maskini wa hali au hawana uwezo wa kutafuta kipato chao kwa njia halali.
Ndio.
Ni watu ambao wamepotoka kimaadili, ambao wako tayari kusifia watu wengine na kuwa chawa ili waweze kunufaika nao.
Okay.
Asante, asante.
Asante sana.
Haya, tumepata kitu hapo kutoka kwa Mwafrika. Wacha nisome ujumbe wako pia. Tunaambiwa Diana yupo tayari hapa tueleze kisaikolojia, kwa sababu kuna muda tunaambiwa tuende mbali zaidi, hili jambo linaweza likawa ni tatizo la kisaikolojia. Mlacha Hassani Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania anasema kwa kweli katika vitu ambavyo vimevuruga wanasiasa na matajiri ni uchawa. Machawa wamevuruga kila mahali, hata kwenye mamlaka za uteuzi machawa wanavuruga. Anasema Hassani, anaitwa Hassani Abdalla wa mjini Kati Moshi. Anasema Messi pamoja na Wakarungi, machawa wamekuwa ni kero, wanavuruga mifumo ya maisha. Machawa wamekuwa ni kila kitu, bila chawa huwezi hata kualikwa kwenye futari sasa hivi pale kando kando ya bahari.
Jamani.
Sasa unaalikwaje?
Hawa watu unajua hii inaogopesha Messi.
Wewe ni chawa, wewe ni nani?
Watu wakiwa na nguvu kiasi hiki wanaweza wakaamua nani awe mbunge, nani awe diwani, nani awe mwenyekiti, nani awe bosi wa kampuni fulani.
Kuna ndio, na kuna mwaliko mmoja, yani ulialikwa hapo kando kando ya bahari, watu kwani huyu ni nani? Wanasema kwani humjui? Ni chawa siku hizi naye maarufu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Kwa hiyo na kuna tukio, event moja ilifanyika hivi karibuni, kuna kumbuka ilikuwa Mlimani City kama sikosei. Kuna baadhi ya watu ambao ndio machawa sasa, watu hawakutarajia. Yani baadhi ya watu ambao wanategemea ni viongozi wana impact kwa jamii hawajaalikwa. Wale machawa ndio wapo na ndio wa mwisho kuingia. Sti neno. Anasema Audax Marini wa Kilimahewa, hili swala la upambe, madalali, uchawa vipo tokea zamani. Sema jamani, jina tu linabadilika kila mara, ni mtu mkono uende kinywani. Na watakia Jumamosi njema. Watu wanaoendesha maisha kwa njia tofauti tofauti jamani. Kwa machawa, kuwa chawa sio mmong'onyoko wa maadili wala sio ubaya.
Anasema kwa ninavyoelewa, chawa ni mtu anayemsemea mwingine, kumtetea mwingine na kadhalika, kwa lengo la kujitengenezea opportunity. Kwa hiyo kwa huyo anayesema ni ngumu kuwa uchawa kwa mtu ambaye haoni faida kwake. Kwa hiyo sioni kama ni vibaya kwa vijana kufanya hivyo, lengo ni kujitengenezea maisha yao, japo mimi si chawa. Naitwa Godfrey Ngezi. Unataka kutuponza wewe kutoka Mwanza.
Yaani yeye hataki kuwa chawa.
No, yeye amedeclare sio chawa lakini
Sioni shida, japo mimi si chawa. Haya, chawa ni mtu wa ovyo sana. Chawa wanaoonekana kuwa machawa wao pia ni wahovyo kwa kweli. Nchi imevurugika kwa sababu uchawa, kama hauna usaidizi wa uchawa hutakaa uteuliwe. Anasema na uteuzi nyingine uchawa ni noma. Anasema mimi ni Mlacha Hassan Mlacha, asante. Kuwa chawa ni bora zaidi kwa machawa wenyewe kwa sababu wanakuwa ni watu ambao hawafanyi kazi lakini wanapewa pesa na hao wanawatumikia. Mimi naitwa Shadrack Jonas kutoka Mnazi Mmoja. Uchawa una faida lakini hasara zake ni kwamba kuna kudhalilishwa utu wako siku moja. Naitwa Best OG. Haya, mwanasaikolojia wetu yupo tayari.
Okay, tunaenda Kigoma huko kuungana na Diana John. Diana John, kama unatupata, habari za asubuhi? Habari za asubuhi ni njema sana na kupata Diana. Karibu sana na utuambie ili swala la ruhusu sauti ili tukusikie vizuri Diana.
Nimeruhusu.
Okay, hapo nakusikia, hapo nakusikia. Tunakusikia vyema hapa.
Ndio.
Ndio, ili swala la uchawa linahusiana na saikolojia ya mtu.
Sasa hapo sijajua unauliza kwa upande wa mtu anayefanyiwa uchawa au mtu anayefanya uchawa, lakini either way, swala la uchawa lina uhusiano mkubwa na saikolojia ya mtu.
Ndio.
Yeah.
Tuanze na anayefanya kisha anayefanyiwa.
Okay. Kwa mara nyingi, kwanza kabisa akili za binadamu mara nyingi zimefocus sana au zina trigger sana vitu ambavyo ni negative. Kwa hiyo
Haya, tumuombe radhi kidogo hapo Diana, tunaomba radhi kidogo Diana hapo, mawasiliano yameingiliana, kuna watu wanaendelea kutuma ujumbe WhatsApp, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa yanaingiliana, kuna watu wanaendelea kutupigia simu WhatsApp.
Diana, tutarejea kwako.
Tutarejea hapo kwako Diana punde sasa hivi itakapokuwa sawa. Anasema naitwa Ali wa Mafia Pwani. Tabia ya uchawa sio tabia nzuri katika jamii kwa sababu inafanya watu wasijitume kutafuta kipato, bali wanategemea mtu. Lakini pia mara nyingi huwa wanaficha maovu ya hao mabosi wao. Utaona huyo bosi wake anaweza kufanya matendo maovu katika jamii, lakini yeye bado anasifia tu na kupotosha jamii. Turejee sasa pale kwa Diana.
Diana, tuendelee.
Na atuanzie pale pale kwa
okay, sawa.
Tuanzie pale ulipokuwa tunaangalia saikolojia ya chawa na saikolojia ya yule anayefanyiwa uchawa. Karibu kwa kuanza na anayefanya.
Sawa. Nilikuwa naongelea kwamba swala la uchawa ni linahusiana sana na masuala ya kisaikolojia kwa sababu hiyo ni tabia na masuala yote ya tabia tunaingiza katika saikolojia ya mtu. Sasa kwa mtu ambaye anafanya uchawa, nilikuwa nasema mara nyingi akili za binadamu huwaga zinakuwa zinadaka sana mambo ambayo ni negative. Lakini unapokutana na mtu anafanya uchawa, au mimi nitatumia lugha ya kawaida, sio hii ya kisasa ya uchawa, tuseme mtu anaisifia sana, maana yake anakuwa amenotice au anakuwa amenotice vitu positive kwa kitu anachokisifia, na mara nyingi anaweza asizingatie kama ni vitu positive kwa watu wote au ni vitu positive kwake yeye tu. Kwa hiyo anapokuwa anafanya suala zima la uchawa ni kwamba pale anakuwa anasifia, na mtu unaposifia maana yake umenotice kitu ambacho ni positive. Unapokuwa umenotice kitu ambacho ni positive, kisaikolojia unajiongezea survival chance. Kwa hiyo ile survival chance inaweza ikawa kwa maana nyingi, ikiwemo kujipatia kipato. Na ukija kwenye maisha ya kiuhalisia, ili huyu mtu anayefanya uchawa, nadhani ni jina tu limebadilika, lakini naweza kusema kwamba wasemaji walikuwepo tangu zamani, lakini pia watu wanaofanya masuala mazima ya marketing walikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo Huyu mtu ambaye anatoa sifa za kitu fulani ni sawasawa na mtu ambaye anafanya kazi ya marketing au msemaji wa kitu fulani. Kwa hiyo yeye anakuwa ana focus kwenye vitu ambavyo ni positive kwa upande wake ili aweze kufikisha ule ujumbe wake positive kwa watu wengine. Sasa tatizo linapokuja ni kwamba hivyo vitu positive ameviconsider kwa watu wote au ameviconsider kwake yeye tu. Ndo hapo ambapo tunaanza kupata mkanganyiko wa kuhusiana na uchawa kwenye jamii. Ya, anaweza kusema hivyo. Lakini pia kwa mtu ambaye anafanyiwa uchawa au anasifiwa sana, ni kwamba sifa zina tabia ya kubadilisha tabia ya mtu. Yaani sifa zinaweza zikamfanya mtu akabadilisha mtazamo, akabadilisha mwelekeo, akabadilisha tabia kiujumla, kwa sababu in either way, kwenye upande chanya au upande hasi. Kwa sababu unapokuwa unapata sifa, kuna chemical ambayo inakuwa inaachiliwa kwenye ubongo wako ambayo inahusiana na masuala ya furaha, inahusiana na masuala ya excitement, kuwa na, yani sijui nifafanue vipi, yes, kuwa na shauku na vitu kama hivyo.
Shauku, kuwa na shauku.
Na maana yake sifa inakufanya uwe na ile shauku zaidi ya kurudia kitu ulichokifanya au kuzidisha juhudi kwenye kitu ulichokifanya. Sasa hii pia inarudi kule kule. Mtu ambaye ameitikia kwenye sifa kwa mwitikio ambao ni mzuri, atafanya ataongeza bidii au atabadilisha tabia kwa mwelekeo ambao ni mzuri. Lakini mtu ambaye atakuwa ameitikia kwa mwitikio ambao ni hasi, anaweza akafocus zaidi kwenye hayo hayo mambo hasi na akaleta impact mbaya zaidi kwenye jamii na watu wanaomzunguka. Lakini sasa sisi watu ambao ni watu wa marketing au machawa, hatuwezi kuona hayo mabaya, rather than tuna focus kwenye kuongelea zile sifa nzuri kutoka kwenye hayo mabaya. Na hapo ndo tatizo la uchawa linapokuja. Na kuonekana kama uchawa ni shida. Lakini kiuhalisia na kitabia uchawa sio kitu kibaya. Lakini pia kusifia inaweza ikawa ni kazi, kwa sababu pia kusifia kwa wakati mwingine ni kipaji. Swala la kuwa na uwezo wa kuongea mbele za watu kwa ujasiri, hilo linaweza likawa ni swala la kipaji. Swala la kujipresent wewe kwenye medias, kwenye mitandao ya kijamii, kumsifia mtu fulani, hilo pia ni swala la, ni kipawa ambacho mtu anaweza akawa either amejifunza au amezaliwa nacho. Kwa hiyo namna anavyokitumia ndo kinaweza kinasababisha sisi kama wanajamii tuichukulie hili swala la uchawa kama ni swala zuri au ni swala baya. Ya, kwa hiyo kiufupi ni hivyo.
Okay, Diana, utusaidie kabla hujaondoka. Mtu anayesifia pengine kwenye saikolojia yake anaweza akafika hatua ya kujiwekea pengine viwango kwamba sawa, ninasifia lakini pengine sitozidi hapa, kwa sababu kuna mtu unaona anasifia hadi anasema pengine maneno ya yani ambayo yanakwaza hata wale watu ambao wanapaswa kusikiliza zile sifa, ama ambayo watu wanafanya wajiulize uwezo wake wa kufikiri, kiwango chake cha maadili, na hata kama anawaza maslahi mapana ya jamii yake.
Tweza
Kisaikolojia mtu anaweza walau akawa ana standard.
Ya, inawezekana mtu akaweka hiyo mipaka ya sifa au akawa na standard za kusema nifikirie mpaka hapa. Kwa mfano, unaweza ukachukulia mfano kwenye masuala ya kazi. Kuna ngazi mbalimbali kwenye kazi. Lakini mtu unaweza kuwa umefanya kazi pengine kuzidi bosi wako na ukasifiwa sana. Sasa kwa mtu ambaye anaweza akaweka viwango, anaweza aka maintain ile nafasi yake ya kwamba mimi nipo chini ya kiongozi wangu. Kwa hiyo hizi sifa kwa wakati mwingine haziwezi kunifanya mimi nikamzidi kiongozi wangu. Lakini kuna mtu ambaye tunasema kwa vijana siku hizi wanasema wanalewa sifa. Yule mtu ambaye anaweza akataka kuzidi kile kiwango ambacho alikuwa nacho na akapelekea madhara mabaya zaidi, hao watu pia wapo. Kwa hiyo ni kwamba mtu anaweza akalimit hizo sifa zimfanyie nini kwenye maisha yake, kwa sababu kiuhalisia wewe unaelewa kwamba hiki ninachosifiwa ni kitu cha ukweli au ni kitu cha uongo. Na unaelewa kama hiki kitu ninachosifiwa nimekifanya kweli au nimekifanya sio kweli nimekifanya. Kwa hiyo katika kuelewa pale ndio hapo ambapo unaweza ukajua niongeze juhudi kwa upande gani, nirekebike kwa upande gani na niendelee kwa upande gani. Kwa mambo yanayoendelea kwenye mitandao kwa mfano, Unakuta watu wanasifia, sasa anamiliki magari matatu, anamiliki magari manne. Uhalisia kwamba hayo magari unayamiliki au hauyamiliki unao wewe. Sawa? Kwa hiyo una uwezo wa kulimit zile sifa zikufanyie nini kwa kuconsider uhalisia wa maisha yako, kwa kuconsider ni nini kile unachokifanya, na unatakiwa ufanye nini ili usilete negative impact kwenye. Kwa hiyo una huo uwezo wa kulimit hizo sifa endapo tu utakuwa na utambuzi kuhusiana na kitu unachokifanya kwamba hichi kitu ni kizuri au ni kitu kibaya, ni ukweli au ni uongo. Tumeona watu wengi sana wamepotea kwa sababu ya sifa. Kuna watu wanatoa lugha chafu mitandaoni na bado wanasifiwa. Kwa hiyo yeye akichukulia kama zile lugha chafu ni sehemu ya maisha na ni kitu kizuri, asipoweka limits, asipoweka mipaka kwenye ubongo wake kwamba hiki kitu wananisifia tu, lakini kusema ukweli ni kibaya, anaweza akafanya mambo mabaya zaidi. Lakini akiwa ana utambuzi wa kujua kwamba hichi kitu nafanya ni kibaya na hizi sifa tu ni kwa sababu wanaonisifia wanataka kupata kitu fulani kutoka kwangu, ana uwezo wa kuweka limits na kuuelekeza ubongo wake kufocus kwenye mambo mengine ambayo ni sahihi. By the way, sifa, tunaweza kusema sifa, hakuna mtu ambaye hapendi kusifiwa, lakini pia sifa mara nyingine zinakufanya uwe very uncomfortable kwa mtu mwenye utambuzi. Na ndio maana ukikutana na mtu mwenye utambuzi akisifiwa kitu, utasikia anajibu kwa namna ya kusema ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, ni neema tu za Mungu, mimi amna, sio uwezo wangu, sio akili zangu. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anaelewa na anatambua ni kitu gani anatakiwa kufanya ili aweze kuendelea kuwa bora zaidi, ili aendelee kuboresha kwa namna chanya na sio kulewa au kuangalia tu zile sifa ambazo amepewa na watu wengine.
Asante sana ndugu Diana, tutarejea kwako hapo baadaye.
Haya.
Nahisi kuna naona Mwafrika anataka kama kujaziliza.
Tumemsikia
Ndio.
Ndio.
Mimi nafikiri dada Diana ametufungua kwa namna fulani.
Ndio. Ndio.
Ananirejesha katika usemi wa Waswahili kwamba chema chajiuza,
Ndio.
kibaya.
kibaya chajitembeza.
Tajitembeza.
Ina maana kwamba kama kweli mtu anafanya, kama kweli mtu ni tajiri, hahitaji kusifiwa. Lakini kama utajiri wake ni wa mashaka,
Jamani.
Hicho kibomu.
atahitaji kusifiwa. Atahitaji kusifiwa ili aonekane kwamba kweli ni tajiri.
Ili ni jiwe gizani. Okay.
Kama kweli kiongozi ni kiongozi bora,
Asante.
Ndio.
hahitaji kusifiwa.
Okay.
Lakini kama ana wasiwasi, atatafuta watu wamsifie. Na hivyo pia kuna usemi mwingine unasema, mgema akisifiwa tembo hulitia maji.
Asante sana.
Ndio maana kwamba kama mtu akisifiwa kwa jambo lake analolifanya, aidha ni biashara anafanya au ni uongozi wake katika mfumo au katika serikali, ina maana kwamba asipokuwa makini kama alivyosema dada Diana, basi ataharibu.
Asante. Haya, sawa sawa. Tutakubaliana sote kwamba moja ya kanuni ya maisha ni kwamba ili uonekane umefanikiwa ni lazima ufanye kitu ambacho kina impact katika jamii, kimewagusa watu wengine.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Hawa matajiri wanaosifia wao huwa wanaacha legacy na CV yao imenyooka pale, lakini hakuna CV itakayokuja kusema huyu alikuwa ni chawa bora.
Kabisa kabisa.
Hakuna huyo chawa, hakuna kitu atakachokuja kuonekana kama huyu alifanya kitu cha kuigusa jamii.
Jamii.
Kabisa.
Nyamonga, tunazalishaje watoto au vijana ambao watakuwa na mawazo kwamba mimi ili nije nionekane nimefanikiwa kuja kutimiza kilichonileta duniani lazima niwe nimefanya kazi itakayowagusa wengine.
Naam.
Tunasema siku zote hata kama unakuwa ni daktari, hakikisha umekuwa daktari unawagusa wengine. Yaani kila unachokifanya lazima umefanya nini? Umewagusa wengine. Tutakubaliana sote kama uchawa hautokuwa umewagusa wengine.
Ni sahihi.
Tunaandaaje hawa watoto katika malezi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu sisi ni binadamu na inatupasa kumshukuru. Cha kwanza ni maadili. Kuna sehemu tumeachia maadili tukaachia watu. Yaani mzazi kama mzazi, familia yake ameachia watu.
Ameachia walimwengu.
Yaani sisi tumelelewa na wazazi.
Ndio.
Ila tumefika sehemu sisi wazazi watoto wetu tumeachia wazazi wengine.
Ukiwa na maana
Walimwengu.
Mimi nachukia sana, ama niseme sijui kwa sababu ya maisha, lakini mtoto wako kulelewa na dada wa kazi moja kwa moja, na akitoka kwa dada wa kazi ni shuleni, amefungiwa huko.
sawa sawa, ya dada wa kazi ambaye naye amelelewa kwa namna tofauti.
Akirudi anapokea maadili ya dada wa kazi. Akitoka hapa anaenda kuyapokea maadili ya walimu wake huko. We baba, we mama, hufundishi mtoto,
Kwa hiyo sisi, wewe umemleta mtoto duniani, lakini jukumu la kumlea umemwachia dada
umemwachia dada wa kazi. Wa pili,
ambaye unakuta naye pia ni mdogo
ni mdogo. Wa pili ni mwalimu wake huko shuleni.
Mtoto wako anapanda na nini cha kwako we mzazi ambacho mtoto anataka kupanda nacho? Kama mzazi umeamua kuachia watoto jamii, ndio hawa sasa tunashangaa, kumbe mtoto alivyoenda huko amefundishwa kuwa chawa, sio, hana maadili ya elimu ya dini, hana maadili ya familia, sababu hiyo haya maadili yana mpaka familia, ukoo mpaka mkoa. Yaani kuna maadili ya kila familia, ukoo mpaka mkoa. Sasa watoto wetu sasa hivi hawana maadili ya familia, hawana maadili ya ukoo wala ya mkoa. Turudi. Yaani serikali au jamii ina kazi ya kurudisha watu wale watoto na wafundishe maadili.
Asante. Kuna kanuni ulituambia anazo.
Nani? Kuna kanuni?
Yaani mimi nafikiri tuchukue dakika moja au mbili tuonyeshe hizi
Ndio. Ndio.
Tuzipitie.
kanuni.
Sawa.
Yeah,
Kama tunataka kulea kizazi, nafikiri sijui labda mnaweza mkanisaidia kushika
ndio.
Ndio.
Mimi na mzee Nyamoga hapa tukushikie.
haraka haraka tu tuelezee kwa sababu ya muda. Kuna maeneo 7 manne ambayo yanatakiwa yafundishwe katika jamii. Tunaanza kwanza ile mchoro namba 4. Nguzo 7 za maadili ya taifa letu. Taifa letu lina maadili, yana nguzo 7 za maadili. Watu wengi ambao nimetembelea wengi sana hawajajua. Kuna uadilifu, uwajibikaji, uaminifu, uzalendo, ufanisi, ushirikishaji wa wananchi na uwazi. Hizi ni nguzo 7 za maadili ya taifa letu. Watoto wafundishwe. Watoto wafundishwe. Kipengele cha pili.
Na kila kipengele uhusianishe na mada yetu uchawa.
Very good.
Utuambie wapi kinakuwa kipi.
Ili tupambane, kwa sababu nimeshasema mimi hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani vyovyote itakavyokuwa, uchawa ni negative impact. Tukitafuta jina la mwenye jina chawa, mdudu, maanake hana positive impact katika jamii. Kwa hiyo uchawa usitamkwe kabisa katika jamii, na mamlaka zikataze, watamke jambo jingine. Kama unataka kumtangaza mtu kwa mambo mazuri, tafuta jina jingine. Uchawa ni ukosefu wa wabadilishe, ni mmomonyoko wa maadili.
Warudishe neno mpambe kama zamani.
Lakini ukirudisha neno mpambe kwa ajili ya kukwepa uchawa na matendo ni ya kichawa, umefanya nini?
Ni yale ndio maana nasema sasa kama unataka kwanza neno uchawa uhusike na hivi vitu.
Ndio. Okay.
Tuufute.
Alafu kama unataka kujenga jamii, neno uchawa lisiwepo.
Ndio.
Tengeneza jina jingine, jamii tafute jina jingine, sio uchawa.
Uchawa
Sio uchawa.
Uchawa ni negative impact na ni mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Ndio.
Sasa hii ni nguzo 7 za maadili ya taifa. Dada Messi alivyokuwa anasema tutengeneze watoto wa namna gani? Tuwatengenezee nguzo 7 za maadili ya taifa. Wafundishwe kuanzia mashuleni na katika jamii. Umeelewa?
Sawa.
Lakini kuna nguzo namba 3 hapa, kipengele cha 3. Watu wafundishwe jinsi gani ya akili inavyodili na vipaji, inavyodili na imani, inavyodili na toba, utayari na sala na kiapo. Hapa Mwenyezi Mungu lazima, nilishawahi kusema Mwenyezi Mungu ndio mwajiri wetu mkuu.
anahusika.
Mwenyezi Mungu hana dini. Hata serikali yetu haina dini. Lakini wimbo wa taifa unaanza na Mungu ibariki.
Ibariki.
Kwa hiyo kumbe sisi ndio tuna dini zetu, lakini Mungu ni wa kila. Kwa hiyo watu wafundishwe akili inaendanaje na vipaji, imani unavihusishana vipi, toba una hivi vitu sawa.
Kwa hiyo kumbe kwa sababu una kipaji cha kusifia lazima kiambatane na akili,
Na akili.
Akili.
ufahamu.
Lakini hivi vitu tunaenda kwenye kitu ambacho ni cha msingi sana. Akili iendane na vipaji, imani, toba, utayari, sala na kiapo. Lakini lazima watu wajue ambao chanzo cha chawa, chanzo cha mambo mabaya ni huyu adui anaitwa mnyororo wa umaskini wa fikra. Ukisikia mtu anafanya vitu vya ovyo, ujue ana udumavu wa fikra. Kwa hiyo vinaenda vinazaana. Vinazaa maisha ya mazoea, ujinga, ubinafsi, upumbavu.
Ulitaja neno ubinafsi.
Ubinafsi ndio chawa yuko hapa.
Okay. Okay. Kwa mtu
Chawa yuko kwenye yani wale neno chawa ambao tunasema ni negative impact wako kwenye kipengele kinaitwa ubinafsi. Wako hapa.
baada ya kutoka huko kwenye udumavu wa fikra.
Udumavu wa fikra ndio unazaa maisha ya mazoea.
Kwa hiyo alitoka kwenye udumavu wa fikra,
Akaingia kwenye ujinga.
nini?
Maisha ya mazoea.
Akaja?
Anazoea, mtu anazoea uongo, anazoea ngono, anakusifia hata vitu vya ovyo. Yaani maisha ya mazoea, ila apate hela tu. Hajali uharibifu wa watu wengine, hajali. Kwa hiyo anaingia kwenye ujinga. Yaani ndio maana nilikuwa nasema kizazi kikiendelea na mambo kitabukia ujinga. Sasa watu watakuwa binafsi.
Okay.
Wanaishi kwa uongo. Ubinafsi una sifa kubwa 5 ambazo leo tukazitaja kwa sababu ya muda.
Muda umetuishia.
Uongo, kiburi, muda. Kwa hiyo hivyo. Sasa mimi nachotaka kusema upumbavu unazaa fikra za uovu, mipango ya uovu, uhalifu, mwisho vipo. Sasa tunapambana na uhalifu na vifo. Lazima tuanze na udumavu wa fikra.
Fikra.
Lakini cha mwisho ambacho ili tuweze kutengeneza kizazi cha maana ni hii namba 1. Kwamba watu wafundishwe jinsi ya kutafuta maono yao, jinsi ya kutengeneza dira zao, jinsi ya kutengeneza malengo yao, washirikiane na nani, watumiaje muda, lakini wawe na kanuni inaitwa MAA positive, mvumilivu, mtendaji, asiyechoka, asiyeshindwa. Lakini lazima wawe na philosophy Ya maisha ambayo mimi nimeita Sajatu Philosophy.
Falsafa.
Hizi kanuni nne mimi nataka niwahakikishe, na nimeshazijaribu kwa watu wengi. Hizi kanuni nne zikifundishwa, hakuna vitu vibaya vitakatokea katika jamii.
Asante. Asante sana kwa kanuni hizi nne jamani, tu mada yetu
Asante kwa kweli. Sema watu wanajiishi, yani wanaishi tu, wanajiendea.
wakati kuna kanuni za maisha. Mada yetu ni nzuri sana lakini muda wetu umeisha.
Unaishi.
Naombeni kila mtu atuandalie sekunde 30 za kuhitimisha.
Basi.
Huyu anasema Mwamiza wa Tanga, tumepata ujumbe wako. Diska Mwangatwa wa Dodoma, tumepata ujumbe wako, asante. Kasim wa Mwanakwekwere, tumepata ujumbe wako, asante. Huyu anaitwa Tarik Chamba wa Tabata St Mary, tumepata ujumbe wako. Amiri Daudi kutoka kwa Bosa Bumbuli, tumepata ujumbe wako. Abubakari Komesa, tumepata ujumbe wako. Vanansia wa Kimara, tumepata ujumbe wako, na Isaac tumepata ujumbe wako kutoka Mwanza, na Makerere tumepata ujumbe wako. Asanteni sana kwa mliotumieni ujumbe, na wengine hapa tujapata nafasi ya kusoma, dakika zetu zimetisha. Kwa dakika 2 tu mmebakiza, kwa mtagawana sekunde 30 30 za kuhitimisha.
Unajua Messi, kabla hawajahitimisha, nadhani walichokilenga hapa, hatimaye maisha tunayoishi yawe na kusudi, yaache alama. Kuna mzee mmoja alisikitika sana.
Asante.
Alisema kijana wangu katika alama aliyoiacha duniani, bahati mbaya yule kijana alikuwa ashatangulia mbele zake, ametuachia kaburi tu.
Haya.
Yaani hakufanya kitu ambacho wazee ama familia inaweza ikasimama.
Ikajivunia.
Legacy.
Kwa hiyo akasema ametuachia tu kaburi.
Sawa. Tukianza na Mwafrika,
Ndio.
Naam.
sekunde 30 za kuhitimisha.
Naam. Tuhitimishe. Mimi naamini kwamba huu uchawa kama nilivyosema ni matokeo ya mfumo tulionao sasa hivi na ni jambo lisiloweza kuepukika.
Okay.
Mimi naihitimisha
Sawa sawa.
Ndio.
kwa kusema jambo moja kwamba sina mamlaka ya kutoa maelekezo, lakini kama mdau wa maadili nashauri mamlaka zinazohusika hasa Wizara ya Utamaduni na Urithi wa Jamii waweze kupiga vita kabisa neno uchawa, itengenezwe jina jingine, lakini uchawa ni kitu cha hatari.
Ndiyo.
Uchawa ni unyonyaji ambao hutaki, kwa sababu jina mwenye jina anaitwa chawa ni mtu ni kiumbe hatari.
Asante. Asante. Nyamonga?
Na kuna mtu anaomba na mawasiliano hapa, utatusaidia kututajia.
Asante.
Unaweza ukasaidia taasisi huko na shule.
Tutataja. Labda nitaje sasa hivi.
Haya, karibu.
Namba yangu ya simu 0717
0717
359
359
859.
8, 5.
859.
Nirudie 0717 359 859.
0717 359. Ili hizi kanuni zikafundishwa kwenye
Asante.
Naomba wanitumie bure kabisa kwa ajili ya taifa langu.
mataasisi. Ao, asante.
Nyamonga, sekunde 2, neno moja.
Asante. Kila mtu afanye kazi, epuka kuitwa chawa.
Asante sana.
Fanya kazi.
Epuka kuitwa chawa. Diana, tunashukuru sana kutoka hapo Kigoma, wasalimie watu wa Kigoma. Tunashukuru kwa darasa ambalo umetupatia. Asante sana. Haya, tulikuwa na Kasenene, mshauri na wa maadili. Asante sana. Tulikuwa na Mwafrika, tulikuwa na Diana, tulikuwa pia na Khatibu Nyamonga. Tunashukuru sana jopo la leo. Jopo la nyumbani tunashukuru sana kwa ujumbe wenu. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
David Wakarungi, tusiwe machawa jamani.
Haya, sawa. Tunahitimisha hivi mjadala wetu. Hii ni Hello Weekend, tunawapenda sana.